Kujadiliana naye hivi hamtamuweza. Kuna watu walijaribu kutaka kuvisoma vitabu vya Ibn Taymiyyah na kuifanyia rad, kwamba wacha nivisome alafu nifanye rad. Matokeo yake badali ya kubadilisha wakabadilika wao. Yani baada ya sasa wao kufanya rad wakamuunga mkono. Sio watu wa kawaida, ni watu maulama. Pia inasemwa kwamba Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti ni mmoja katika hao. Ni mtu alipewa ilmu na maarifa, elimu nyingi sana na hifdhi iliyokali, maalumati mengi. Mwanachuoni mkubwa. Katika vitu vilivyombadilisha na kumuingiza katika njia sawa ni vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Inasemekana kwamba tulisema huyu kujadiliana naye hivi hamtamuweza, mpeni vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah avisome. Maadamu ajua mambo ya falsafa na mantiki, mwache asome vitabu hivyo. Na kweli alipojifungia kuvisoma akatoka salaf. Alimuelewa vizuri Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Kwa hiyo maneno yake yahitaji utulivu na yahitaji akili kubwa kidogo. Na talibul ilmi, tulabul ilmi, sisi tunanasihiwa sana kuvisoma vitabu vyake kwa umakini kabisa. Tutajifunza mambo mengi sana.